Okay, kwa majina tu Robinson, subscribe YouTube channel yetu tuendelee kujifunza. Asante sana kwa wale mlio subscribe na kwa wale mnaoendelea kunipa support. Comment zenu naziona kwenye video mbalimbali naziona. So leo nimekuja kukusanua kitu kimoja kwamba tayari una YouTube channel, tayari umeshajicommit katika kufanya YouTube channel videos, but unajiuliza kwamba ni content zipi nianze. Nishakupa video ya idea za kuweza kufanya kwenye YouTube channel yako ili iweze kufanya nini? Ili iweze kuwa na transaction kubwa. Yaani wanapoweka matangazo kwenye YouTube channel yako, kwamba ni video zipi ambazo unaweza ukadili nazo zinakuwa na matangazo yenye mkwanja mrefu. Nisikilize. Video zenye zinakuwa na mkwanja mrefu ni video za kuelimisha, cha kwanza. Lakini pia hiyo namba moja, kwa sababu dunia imeinvest katika kuelimisha watu. Sasa mnaelimisha kupitia nini? Ndio tunakuja sasa. Unaelimisha ili nini? Yaani unaelimisha nini? Video za kuelimisha kama hizi, naelimisha kuhusu YouTube channel. Ina maana yani ni kama vile sasa mimi yani nawa promote YouTube channel. Yani nawa support kwamba ni kitu kizuri YouTube channel. Kwa ni kama vile sasa naisifia nini YouTube channel. Hizi video zinakuwa na nini? Na transaction kubwa. Lakini namba mbili, yani video ambazo unaweza kutengeneza zikawa na transaction kubwa ya money ni video za technology. Kwa sababu dunia imeinvest katika technology, watu wengi hata matajiri. Huwezi kuwa tajiri wa dunia kama hujainvest katika technology. Yaani ni kitu kigumu sana. Umeona? Kwa yule mtu ambaye anaelezea video za teknolojia, yule mtu transaction yake kwenye YouTube channel malipo ni kubwa. Umeona? Yaani hata kama ana viewers wachache mzee anatembeza RPM kubwa. Umeona? Kwa mfano kwa Tanzania tunaye mmoja mimi namfahamu anaitwa Snash Tanzania. Yule jamaa anaelezea simu zikoje, kompyuta zikoje, si nini, hivi vifaa vya electronics. Umeona? Anaelezea hivyo. Kwa video zingine ambazo unakuta zina malipo makubwa, yani zile ads wanapoweka zinakuwa na malipo makubwa ni video za loan. Yaani hizi video za mikopo ya benki, si nini hivyo. Credit kwa mfano wanaelezea mambo ya mikopo ya benki, mambo ya NASA, si nini. Na hisi mnanielewa. Yaani video zinazohusu hela. Umeona zile video zinakuwa na viewers. Hata kama zina viewers wachache, zinakuwa na hela ndefu kwenye ads. Umeona? Lakini video zingine ambazo zinakuwa na mentality ya kuweza kulipwa kwa sana ni video za kuelezea namna ya kuweza kwenda kusoma nje au namna ya kuweza kuhamia nje ya nchi. Kuna mmoja anaelezeaga anaitwa IBM Scholars. Umeona? Ambao aliwahi kufanya video moja anasema kwamba ni kwa mwezi anapataga almost kama dola 800 hadi 1000. Sasa hebu fikiria, napata dola 800 hadi 1000 ni sawa na milioni ngapi kwa Tanzania? Umeona? Huo ni mshahara ambao hata daktari haoni ndani. Kwa mfano tukisema dola 1000 hizo ni almost kama milioni 3, milioni 2. Umeona? Hivyo. Lakini kwa sababu yeye ana channel tatu, nimesema kwa sababu ana channel mbili, kuna uwezo ukakuta anapata dola kama 2000 kwa mwezi. Dola 2000 ni sawa na milioni 3. Ndio maana nikasema kwamba daktari hawezi kaona ndani, kwa sababu madaktari mishahara inajulikana, manesi mishahara inajulikana, walimu sisi mishahara inajulikana, okay? Kwa ni an example, lakini sorry sija disvalue professional ya mtu. Natolea kama mfano kwamba kwa yule ambaye hajasoma na yule ambaye anaweza kufanya YouTube channel, kufanya videos za YouTube, Yaani kama una talent fanya, kama una talent ya kuimba fanya, kama una talent ya kuigiza fanya, kwa sababu huku ni kazi kama kazi zingine. Hii sio zile za Thailand, sio zile video, yani sio zile business za mitandao, si invest shilingi ngapi, no. Video za YouTube una invest creativity yako, muda wako, hivyo tu, na content zako ndio kitu cha kuinvest kwenye YouTube. Hakuna kuweka hela eti tuna post video eti YouTube eti mpaka tulipie, no. Una post free but mchawi ni bando. Hivyo tu. Lakini video zingine ambazo unaweza kufanya zikawa na appetite ya kuweza kulipwa sana ni video za kwa wale wanaoimba acapella, wanaoimba muziki. Kama unajua kuimba, imba sana. Nishazungumza. Kama unajua kuimba, imba sana. Kama unajua comedy, kuwa creativity, think how to do. Yaani fikiria ni kitu gani nifanye kimshtue mtu. Fikiria ni kitu gani nifanye kiweze kumshawishi mtu aweze kuenjoy au aweze kuelimika. Umeona? Hizo video huwa zinapata viewers wachache lakini payment ni kubwa. Lakini kwa wasanii tunajua hapo, wasanii wanapata viewers nyingi kwa sababu ni wanaimba. Wasanii wanaimba, lakini ni mbali na kuimba ni kwamba wanaburudisha. Si ndio? Kwa tunajua kwamba watu wengi tuko stressed. Yaani tunajua kwamba watu wengi tunakuta na mawazo yetu, ni kazi haziendi, mishahara midogo, familia, wa mtoto anataka hiki, nini, una sehemu ya kupata income. Lakini unapokuja kwenye swala la msanii, anaburudisha, anafuta zile stress zote. Unapokuja kwenye motivation speakers wanakuresort, yani wanakurudisha ile sehemu ambapo kwenye normal condition kabisa. Kwa nimependa kushare na wewe kitu hicho kwamba ni video zipi ambazo nakuta zina transaction kubwa katika ads zao, yani yale matangazo. Tunazungumzia ads ni yale matangazo wanayoweka kwenye video yako, ambayo yale matangazo unakuta yameandikwa si skip, si nini, usi skip. Maana skip utakuwa umemnyonga sana yule creators au yule mtu ambaye anasema naenda kumsupport niangalie video za fulani, utakuwa umemnyonga sana, sababu ile ndo hela, ile ndo hela. Kwa hiyo unapoona tangazo skip, angalia ile tangazo lao, then endelea kuniangalia mimi. That is, asante sana. Nimalizie kwa kusema kwamba ukiwa na ndugu yako anayekusupport mheshimu sana kama anavyoheshimu nyie. Napa vitu ambavyo ni content kwa ambaye atasikiliza vizuri atatoka na kitu. Niongezee kwa kusema kwamba mheshimu akupendaye ndo anafanya psychological treatment kwako iwe njema. Nazungumzia kwenye swala la mapenzi. That is. Asante, subscribe YouTube channel ni yetu. Unapata elimu na umiza kichwa nifanye kitu gani uweze kuenjoy, uweze kupata elimu, pia uweze, yani sitaki uje kwenye YouTube channel yangu utoke kapa. Sitaki uje kwenye YouTube channel yangu utoke zero. Japokuwa bado na tools ambazo zina uwezo mdogo, lakini na kitu cha kushare na wewe. Cha muhimu unanisikia na unaniona vitu vinavyofanyika. Kikiwa kikubwa tutaonyesha kikubwa, kikiwa kidogo acha tu kae na kidogo, kwa sababu ndio uwezo wetu, wazee wa kulizika. Kwa subscribe YouTube channel hii, tunaendelea kujifunza zaidi. Asante sana, subscribe, share, like and comment. Mwalimu Robinson katika ubora wake. Asante sana.